Ilikuwaje kule? Wewe ulikuwepo kule.
Bwana, kwanza ambacho nataka niwaambie ukweli, mechi ilikuwa ni ngumu sana. Nawapongeza wachezaji wetu na nampongeza sana kocha kwa sababu anajua tabia zao. Wale jamaa, ile mechi ilichezwa kama Mbeya ya huko. Kwa hiyo wakawa wanataka kuona masta wao, wanataka na ushindi. Annaba ni kama kilomita 600 kutoka Algiers. Wakawa wanataka ushindi, wakawa wanataka lazima watuvurugie, lakini tuna exposure sasa hivi. Kwa hiyo mechi ilikuwa kwenye tense kubwa sana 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 sana. Yeah.
Game plan ambayo tuliingia nayo jana tulitaka alama moja.
Ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni nzuri kwa sababu tulikuwa hatuwezi kupishana nao. Kwa sababu hatuwezi kupishana nao, tukakaa nyuma, tukawa tunajaribu kufanya counter, lakini kikubwa zaidi msingi wa kwanza ni wapongeza wachezaji wetu Kibu, Msuva, wale ambao walikuwa kwa eneo la mbele, Mzize, kurudi nyuma kusaidia timu kwa kiasi kikubwa, viungo wetu wakina Mzamiru wamefanya kazi kubwa, Banyana and everyone, kwa sababu tulikuwa tunahitaji point, sio ushindi. Kwa hiyo game plan imekwenda vizuri, na kusema kweli ambacho nataka niwaambie Watanzania ni kwamba wachezaji wetu nao wana exposure hasa hasa wa hizi timu kubwa, kwa sababu kelele zilizokuwepo uwanjani, tense zilizokuwepo uwanjani, kama hujacheza mechi za namna ile hauwezi kutoboa. Kama hujacheza mechi za namna ile huwezi kutoboa. Kwa sababu huku nyinyi mnaona kwenye TV, lakini ambao tuko uwanjani, kelele zilizokuwepo, uwanja ni full house, na Waalgeria wanataka lazima washinde, mashabiki wanataka lazima washinde. Inawezekana wachezaji labda walikuwa wanataka kuchukua game ya kawaida, lakini walikuwa na shinikizo kubwa sana kutoka kwa mashabiki kwamba wao ni lazima washinde, na ndo maana ile ikawapelekea hadi kuna wakati kuna ugomvi kati ya wachezaji wa upande huu na upande huu, benchi la ufundi and everyone, kwa sababu the tense was so high.
Ndio. Mimi nataka nifahamu ushauri wako. Kikosi chetu ukitazama kina squad kubwa ya vijana wengi sana na tumefanikiwa kufuzu. Vipi tuendelee kusalia na wale wale, tuboreshe kidogo?
Timu ya taifa mara zote na washauri kwamba mara zote hata tutakavyoenda mwakani labda Ivory Coast itategemea na fomu ya mchezaji kwa wakati huo, sio kwa sababu labda ameiwezesha kufuzu au sio kwa sababu ana jina kubwa au sio kwa sababu ni ana jina dogo. Hapana, kwa wakati huo fomu yake iko vipi? Hilo ndio jambo ambalo la msingi. Nadhani hata wote mmeona pale kwamba huwezi ukamlaumu mwalimu kwamba kwa nini amewapanga aliowapanga, sababu wote wamefanya kazi kubwa sana. Wachezaji waliotoka nje, mchezaji kama Haji amecheza vizuri sana, Haji Mnoga. Yaani wachezaji waliotoka nje na wachezaji wetu wa locals wameungana, wamecheza vizuri. Kwa hiyo kwa wakati huo ambaye atakuwa yuko fomu apewe nafasi, isiangalie kwamba huyu aliwezesha timu kufuzu au huyu hakuwepo, kwa hiyo tusimuite, au huyu hivi, hiyo haifai.
Shukrani.
Nachojua wachezaji wote waliocheza jana ni wachezaji ambao wamepewa dhamana katika taifa la Jamhuri ya Muungano kwenda kuitetea nchi na bendera ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo leo ukiniambia kwamba huyu amecheza kwa sababu hii, huyu amecheza kwa sababu hizi, interest za watu katika timu ya taifa hazina nafasi. Nachojua jana Watanzania walikuwa wamoja. Nachojua jana Watanzania walisimama kwenye dua na sala kuiombea timu yao. Hakika Mwenyezi Mungu amejibu jibu lao. Watanzania tumekwenda tumeshinda, tunakwenda AFCON 23 24. Kwa hiyo hawa watu ambao wanatutaka kutuletea interest kwenye national team, kwangu binafsi sitaki kuwaunga mkono. Kwa hiyo niseme mapongezi wachezaji wetu, walipambana jana, spirit ilikuwa kubwa, wamejitoa, wamekwenda kulitetea taifa lao. Kikubwa tuwape kongole sana katika kile kitu ambacho walichokifanya jana.
Unadhani Simba na Yanga sometimes pia zinachangia kuvuruga baadhi ya akili za wachezaji? Ndio maana ikiwa katika uwanja wa Mkapa mara nyingi na kuwa watu wanaona, hata ukiangalia msimu huu timu ya taifa ya Tanzania uwanja wa Mkapa haukutumia vizuri zaidi kama walivyotumia ugenini. Tukiangalia kwamba alimpiga Uganda pale Misri, ambapo Uganda ndio alikuwa kama yuko nyumbani, alimpiga pale. Tumeona sare ambayo ameipata dhidi ya Algeria ugenini, tumeona matokeo mazuri ambayo alipata dhidi ya Niger. Unadhani kwamba wachezaji pia kuna kitu ambacho kinakuwa hakipo sawa wakiwa katika uwanja wao nyumbani kutokana na mashabiki hao Simba na Yanga?
Kwanza niwapongeze namna ambavyo walivyokwenda kufanya vizuri wakiwa nje ya nchi. Lakini kikubwa niseme tu ambacho mimi nakiona, wachezaji wa timu ya taifa wakiwa nje ya nchi yao, si ndio? Nafikiri mentality ya kupambana inaongezeka zaidi kuliko akiwa ndani ya nchi yao. Ndio sawa sawa msemo wanasema wale Waswahili, sisi Wandengereko tunaotumia siku zote, mtoto anadeka akiwa na baba yake na mama yake. Lakini akishaka nje akijua hapo ukiwekwa ugali hapa, kama sikuchangamka na lala na njaa, maana yake kuna kitu afanyaje? Anajiongeza. Kwa hiyo niseme tu maneno baadhi yetu ya mashabiki tunawatoa katika leli wachezaji wetu wa timu ya taifa.
Tunapokuwa Watanzania kuna baadhi ya watu wa interest wanakwenda pale kwa sababu ya vilabu vyao. Akishika huyu mpira anazomewa, akishika huyu mpira anazomewa. Kuna muda ile confidence ya kisawasawa inakuwa inapungua juu ya wachezaji wetu. Lakini wanapokuwa nje ya nchi, yale maneno na kejeli wanakuwa wazisikii, wanakwenda katika dhamira moja tu kwenda kulitetea taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Watu jana wakaanza kumwaga maua mengi sana kwa Mzamiru Yassin, kiungo punda, Kibu Dennis pale naye akaingia, watu wakaonyesha Kibu Dennis kitu ambacho amekifanya, lakini pia nimeona Haji Mnoga, mchezaji yule Mtanzania ambaye anacheza pale Uingereza, maua mengi sana. Wengine walikuwa surprise pia kwa Haji Mnoga kwamba anaweza akafanya kitu kama kile katika mechi hii. Wengi walikuwa kama wanamchukulia poa poa hivi. Bwana, kwa ulichokiona jana kwa hao wachezaji ambao nimekutajia,
Kwanza nitoe kongole kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Mimi ninachokiamini wote waliopewa dhamana jana walifanya vizuri katika level ambazo mimi nilikuwa nazitaka. Baka amefanya vizuri, Bakari Mwamnyeto Nondo amefanya vizuri, big up sana Issa Job amefanya vizuri, Mzamiru Yassin amefanya vizuri. Kwangu binafsi nasema wachezaji wote wa timu ya taifa kwangu jana wamefanya vizuri. Kila mchezaji aliyepewa jukumu kwenda kulitekeleza jana, kwangu alikwenda kulitekeleza kwa 90%. Kwa hiyo ukiniambia mchezaji mmoja kwangu siwezi kusema nani alicheza vizuri, lakini ukiniambia jana nani alicheza vizuri zaidi, basi naweza nikasema mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania ndio amecheza vizuri kuliko mchezaji mwingine yote jana katika timu ya taifa.
wanakuambia sasa, kwa nini Simba walimwacha Beno Kakolanya? Mbona golikipa mzuri sana, golikipa ambaye jana amesaidia sana Stars. Simba kitu gani kio kinamfanya Kakolanya akae benchi, Ali Salim aanze? Ndio swali ambalo wengi wanakuna vichwa. Huyu Kakolanya mbona kama Simba wamepoteza hivi mtu sahihi?
No comment. No comment. No comment.
Kukosekana kwa Mbwana Ali Samatta katika mchezo wa jana, maneno yamekuwa mengi kwa wengine wanakuambia kwamba sasa ndio kipindi ambacho Samatta anatakiwa staafu kabisa timu ya taifa kwa sababu vijana wamepambana, lakini kuna wengine wanakuambia huenda Mbwana Ali Samatta angekuwepo Tanzania isingefuzu. Hivi hii inaweza ikawa na ukweli wote, Bro Kisugu?
No, haina ukweli yote. Ni mawazo mgando, ni mawazo ambao watu hawana mtazamo kwenye mpira, kwa sababu mara ya kwanza tunafuzu AFCON Samatta alikuwepo hakuwepo? Sasa hoja zinatoka wapi? Samatta ndio team captain wa timu ya taifa ya Tanzania.
Ukipitia kwenye peji
Kwa hiyo kama alikuwa kwenye injury, kama alikuwa nini, hilo jambo mimi nafikiri majukumu makubwa alikuwa nayo mwalimu. Lakini kwangu mimi siwezi kusema kwamba kukosekana angekuwepo Samatta tusingeweza kufuzu. Sio kweli. Samatta alikuwepo na tulifuzu. Sio? This is football. Huu ndio mpira. Kwa hiyo mimi kwangu niseme msemo wangu uko pale pale. Hongera sana timu ya taifa, hongera sana Taifa Star. Kwa hiyo hivi vitu vingine no comment.
kwa Afrika Mashariki unaamini sasa hivi Tanzania inatawala?
Sio Afrika Mashariki, Afrika sisi watano kwa ubora katika bara la Afrika.
Kwa sababu kwenye viwango vya Afrika Mashariki Uganda sasa ilikuwa anatuzidi kwenye ranking zile, Tanzania tulikuwa chini. Kwa sasa hivi kwa hali hii ambayo unaiona
Hivi kati ya Afrika Mashariki na Afrika kubwa ipi?
Afrika.
Sisi ni watano kwa ubora katika bara zima la Afrika. Waganda wangapi? Sasa kama unampata mtu Afrika mzima kwamba sisi tunakuwa bora, unakuja kuniuliza Afrika Mashariki kweli? Sisi ni bora Tanzania bana. Na tutaendelea kufanya vizuri kwa sababu mipango, mikakati na madhubuti kuhakikisha kwamba Tanzania inasogea mbele ipo. Sio? Niseme tu, nimpongeze tu, kuna mtu aimbwi nchi. Mtendaji mkuu wa chama cha mpira wa miguu kwa maana ya TFF, Wilfred Kidao, ni katibu ambaye yuko kimya muda mrefu, ni katibu ambaye huwezi kumuona mara nyingi kukaa mbele ya kamera, ni katibu ambaye anachukua muda mwingi kufanya majukumu yake kuliko kuzungumza na kuwajibu watu kwenye mitandao. Mwaka jana kwa mara ya kwanza timu za wanawake kutoka Afrika Mashariki, Simba Sports tumekwenda kucheza nusu finali, sio? Kwa sababu tulikuwa mabingwa wa Central Afrika Mashariki, si ndio? Mwaka huu JKT Queens wamekwenda, si ndio? Afrika anakwenda kuwakilisha nani? JKT Queens. Huu ni uwekezaji mzuri ambao unafanywa na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Mimi leo vyovyote utakavyosema, mwandishi utanisamee, naizungumzia sana TFF kwa sababu nimeona wanafanya kazi kubwa, watu ambao hawapewi thamani, watu ambao hawazungumzwi, lakini ndio watu ambao wanafanya kazi. Leo hii kila Mtanzania aliamka yeye anaipenda timu ya taifa. Sasa bahati mbaya ingetokea timu ya taifa tungefungwa kule. Sasa hivi nafikiri hata nyinyi mike msingeniletea kuja kunioji. Mngekuwa mmekaa kwenu huko sijui Mbagala, Kigamboni mmepumzika. Lakini leo hii kila Mtanzania Anaongea vizuri. Niwaambie tu wa Tanzania, hii ni timu ya taifa, ni ya kwetu. Cha kwanza uzalendo unatakiwa katika timu ya taifa. Tukifungwa tukubali tumefungwa wote, na tukishinda tukubali tumeshinda wote. Haiwezekani timu hii ya taifa ikishinda ya kwetu wote, ikifungwa ya wachache, maana yake nini? Leo eti kuna waandishi nguli wanajifanya kongole TFF. Hawa ndio walioandika juzi baadhi ya mchezaji fulani kaachwa, timu ya taifa haipo, taswira nchi imeharibiwa.
Unaona Di Manara akapongeza Haji sana.
Niwaambie kuna muda mwingine unafiki tuache. Tusimame katika timu ya taifa kwa sababu hii ndio taifa yetu. Jana wakati naangalia mtoto wangu mdogo Falsi, unaimbwa nyimbo ya taifa kwa sababu yeye anasoma chekechea, kila siku asubuhi anaimbwa nyimbo ya taifa. Baada ya kuisikia alitoka kitandani akanambia, baba, nyimbo ya taifa tunaimba shuleni kuna nini? Naambia mwanangu, national team leo inafanyaje? Inacheza. Lakini pia tuwatengeneze uzalendo na watoto wetu juu ya timu yetu ya taifa. Sio umeelewa vizuri? Jana umeshuhudia namna ambavyo Waarabu walivyojaa katika ule uwanja, wako na watoto wao wadogo. Na sisi wazazi tulijisahau. Simba Sports wamekuja kutukumbusha chini ya Imani Kajula. Sio unanielewa vizuri? Na tarehe 9 tunakutana hapo, tunachukua watoto wetu tunakwenda nao
back to school. Okay, Mwamba Kisugu tumemaliza kwa story hiyo. Tuhamie kwa story nyingine.